Baba yako atabaki kuwa baba yako tu, hata kama anatembelea mkongojo, hata kama amepofuka. Tulisoma andiko jinsi ambavyo Isaka alikuwa amepofuka, haoni, lakini ndiye akambariki Yakobo ambaye ni Israeli. Unaona Israeli wanavyotisha. Israeli wanatisha kweli. Ukiangalia kwenye mitandao ile, waziri mkuu Netanyahu anaongea mpaka anatabasamu. Yaani yeye anawafuata tu wale wababe wanaowasumbua, wale viongozi. Kama huyu mwingine kapigwa akiwa amekaa kwenye kiti na bunduki yake hapo hapo. Yaani teknolojia walio nayo Israeli ni ya kiwango cha juu sana. Ndio vitu wanafanya Israeli ni vitu yani vinazidi kiwango. Yaani teknolojia yao ni kama miaka 100 mbele. Yote hii ni kwa sababu ya Mungu. Ukiwa na Mungu utalima kilimo ambacho kinaleta pesa. Teknolojia ya kilimo ndiyo namba 1 duniani kutoka Israeli kwenye kilimo. Maana usifikiri tu tunaabudu Mungu kijinga jinga tu. Tunaabudu, lakini Mungu ana uwezo wa kukupa hekima na maarifa. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Soma hiyo Methali sura ya 1 mstari wa 7. Kumcha Bwana chanzo cha maarifa.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Haya, nenda kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4. Yule mwanamke ambaye alikuwa mke wa nabii, alikuwa mke wa mchungaji au askofu. Kwa hiyo huyo mwanamke mume wake akawa amekufa, watoto wanataka kuuzwa. Mtumishi akauliza, una nini? What do you have? Kile ulicho nacho kinaweza kikaleta muujiza mkubwa. Useme tu mimi sina mtaji, mimi sina hiki, sina hiki. Akili zako tu hazijakaa mahali.